Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tunakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema kwamba fanya jambo la tofauti. Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumie, mafundisho yakafanyike msaada kwako, akafanyike baraka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaposoma kwenye Samueli wa kwanza 10 mpaka 13, tunaona habari za Ana, habari za Hana. Hana ambaye alikuwa mke wa Elkana. Tunajua kwamba Elkana alikuwa na wanawake wawili. Kulikuwa na Penina ambaye Mungu alikuwa amempa uzao, lakini kulikuwa na Hana ambaye Mungu alikuwa hajampa uzao kwa wakati huo, alikuwa hana watoto. Na hicho jambo lilikuwa linamuumiza. Na kila mwaka Elkana pamoja na familia yake walikuwa wanaenda kumwabudu Mungu na kutoa sadaka. Na kutoa sadaka. Lakini ilifika wakati ambapo Ana ikabidi afanye jambo la tofauti. Kila mwaka alipokuwa anaenda, alikuwa anaenda na muomba Mungu, lakini alikuwa anaomba maombi ya kawaida. Maandiko yanasema unaposoma kwenye Samueli wa kwanza 1:10 mpaka 13 kwamba Hana alikuwa na uchungu ndani yake. Akamuomba Mungu, akamuomba Mungu, akalia sana. Miaka mingine yote ambayo alikuwa anaenda kumwabudu Mungu, hajawahi lia sana na wala hajawahi kuwa na uchungu. Kwa ilibidi Hana afanye jambo la tofauti. Jambo la tofauti ambalo hajawahi lifanya siku zote. Hajawahi lifanya siku zote alipokuwa anaenda kumwabudu Mungu. Akawa na uchungu ndani ya moyo wake, akaomba kwa mzigo. Akaomba kwa mzigo kutoka ndani. Je, siku zingine alikuwa ombi, alikuwa anaomba, lakini alikuwa anaomba maombi ya kawaida. Alikuwa anaomba maombi ya kawaida. Lakini sasa ilibidi afanye jambo la tofauti. Akaomba kwa mzigo, akamuomba Mungu sana. Maandiko akasema kwamba akamuomba Mungu akalia sana. Alikuwa na uchungu ndani ya moyo wake. Ndani ya moyo wake. Lakini pia mbali na kuomba, kumwomba Mungu na kulia sana, akaweka nadhiri. Akaweka nadhiri kwamba Mungu, ukinipa mtoto wa kiume, ukinipa mtoto wa kiume, huyo atatumika madhabahuni kwako. Fanya jambo la tofauti. Usifanye jambo kwa mazoea. Usifanye jambo kama ulivyozoea. Kupata matokeo tofauti lazima ufanye jambo kwa tofauti. Hakuna namna ambavyo unaweza kupata matokeo tofauti kama unafanya kama jana, kama unafanya kama juzi. Fanya jambo hilo hilo kwa namna ile ile na kutarajia matokeo tofauti. Ni tafsiri nyingine ya utahira. Tafsiri nyingine ya utahira. Hakuna namna ambavyo unaweza kupata matokeo tofauti endapo unaendelea kufanya jambo kwa namna ile ile. Kwa namna ile ile. Na alafu natarajia kwamba kupata matokeo tofauti. Hana alifanya jambo la tofauti. Alimwomba Mungu akalia sana. Siku zingine zote hajawahi lia sana. Lakini pia akaweka nadhiri. Siku zingine zote hajawahi weka nadhiri. Maandiko yanasema kwamba midomo yake ilikuwa inaonekana inanena, sauti yake ilikuwa haisikiki. Mpaka ikafika wakati Eli akasema kwamba wewe mwanamke utalewa mpaka lini? Hana akasema mimi sijalewa. Oh, sijalewa, moyo wangu umejaa na uchungu. Eli akasema kwamba Mungu akupe haja ya moyo wako. Maandiko akasema Hana akatoka pale akiwa na furaha, akatoka pale akiwa anatabasamu. Maandiko yanasema mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. YAMKINI kila siku ulikuwa unaomba ukiwa umejaa msosi ndani yako, umeshiba. Ingia, nenda hatua nyingine zaidi. Za mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Umeomba kawaida hujaona matokeo. Hebu nenda kajitenge, hakuna kula wala kunywa mpaka kieleweke. Mpaka kieleweke. Fanya jambo la tofauti. Fanya jambo la tofauti. Fanya jambo la tofauti. Ukitaka kuona jambo ambalo hujawahi liona, fanya jambo ambalo hujawahi lifanya. Fanya jambo ambalo hujawahi lifanya. Ukiendelea kufanya yale mambo ambayo ulikuwa unafanya siku zote, hautaona jambo la tofauti. Usitarajie matokeo tofauti kwa kufanya jambo hilo kwa namna ile ile ambayo ulikuwa unafanya, alafu natarajie kupata matokeo tofauti. Haiwezekani. Nimekuambia kwamba tafsiri nyingine ya utahira ni kufanya jambo kwa namna ile ile na kutarajia matokeo tofauti. Hiyo ni tafsiri nyingine ya utahira. Fanya jambo la tofauti. Hana alikuwa anaenda kila mwaka Alikuwa anaomba maombi ya kawaida, lakini awamu hiyo hii maandiko yanasema alikuwa na uchungu ndani ya moyo wake, akamwomba Mungu akalia sana, akamwomba Mungu akalia sana. Inawezekana siku nyingine, miaka mingine yote alikuwa anaenda, wala hajawahi muomba Mungu akalia sana, lakini pia akaweka nadhiri. Aliomba kwa mzigo, akaweka nadhiri kiasi kwamba midomo ilikuwa inaonekana anatembea mpaka Eli akafikiri kwamba amelewa. Alikuwa na mzigo. Akampata Samuel, na sio Samuel tu, akapata na watoto wengine. Akampata Samuel ambaye akawa nabii mkubwa, ambaye maandiko yanasema kwamba hakuna neno hata moja alilotamka Samuel ambalo lilidondoka. Akawa na mtoto mmoja ambaye ni mtumishi mkubwa, tofauti na watoto wa Penina. Hatusomi habari yote ya watoto wa Penina walikuwa watu wa namna gani, hatusomi sehemu yoyote kwamba watoto wa Penina walikuwa namna gani, lakini tunasoma habari za Hana kwamba Hana alimzaa Samuel ambaye alikuwa nabii mkubwa, na kila mahali Samuel alipokuwa nani, mji mzima ulikuwa unatetemeka, ulikuwa unatetemeka. Fanya jambo la tofauti, na Roho Mtakatifu akusaidie kufanya jambo ambalo hujawahi fanya maisha yako yote, ili upate matokeo tofauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, na ujasiri wa kufanya jambo tofauti na vile ulivyozoea, na uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kwa mafundisho haya. Kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe mafundisho yote na posti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.